Binafsi pia nashangazwa na kitendo cha Faridi Musa na Sure Boy kukua out of squad. Wachezaji ambao wanaishia kwenye kiwanja cha mazoezi. Hakuna mtu asiyejua ubora wa Faridi Musa. Kaangalia mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi. Kwenye uwanja wa TP Mazembe pale. Oya, amepiga mpira bana Faridi Musa na alifunga na goli. Hakuna mtu asiyefahamu ubora wa Faridi Musa. Ilifika sehemu Faridi akawa kiraka kwenye kikosi cha Yanga. Leo anaamka winga, kesho anaamka fullback. Na kila mtu alikuwa ana appreciate popote anapokaa Faridi. Sasa au kama leo hii unaniambia Faridi Musa ani hana hata dakika 10 za kucheza. Yaani Buba anapata dakika at least 10 9 za kucheza, Faridi asicheze. Sasa mimi nakuwa against na kocha Pedro.
Ndiyo.
Faridi ana kitu bado cha kuonyesha kwenye kikosi cha Young Africans. Kama Buba anacheza kwenye kikosi cha Young Africans, hata Faridi ana dakika nyingi za kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Kama tunalalamika kila siku Mudathiri anatumika kila siku, Max Nzengeli anacheza kila siku. Yuko pale Salum Abubakar Sure Boy ana uwezo wa kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa nini hatumiki? Sasa mimi ni shabiki, wewe ni mwandishi wa habari. Decision inabaki kwa kocha Pedro. Hawa watu sio majeruhi. Hawa watu wako kwenye kikosi cha Young Africans, tunawaona each day wana train na Yanga. Kwa nini hawachezi? Sasa sisi tunamlalamikia kocha Pedro. Mimi sasa hivi ukiniambia kwa nini Faridi hachezi, kwa nini Sure Boy hachezi, nabaki najiuliza kama unavyoniuliza, kwa sababu ni wachezaji wazuri, mpira umewaona wa Tanzania. Sasa leo hii Sure Boy haumwi, hana mafua, hana injury, hana adhabu ya TFF, hana kadi nyekundu, kocha anashindwa kumpa hata dakika 6. Yaani hata dakika 6. Kwa kwangu mimi naungana na watu wote ambao wanamuulizia Faridi yuko wapi, Sure Boy yuko wapi. Kocha nadhani hata apewe klipu za mechi za nyuma Faridi alivyokuwa anakiwasha. Huyu mchezaji amecheza mpaka ligi ya Spain.
Hatari.
Tenerife. Salum Abubakar Sure Boy anaweza akawa ni legend kwenye timu ya Azam. Rejea alivyotoka Sure Boy Azam kuja kwenye kikosi cha Young Africans. Mabalaa aliyokuwa anayafanya. Leo hii uniambie Sure Boy ameshuka kiwango, nitakuwa na kukatalia 100%. Kama Khalid Aucho anacheza kwenye kikosi cha Singida na anaonyesha ubora, Sure Boy hawezi akawa amezeeka kiasi hicho cha kushindwa kuonyesha ubora kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hapa kocha Pedro na niseme tu kwenye technical bench zima, vile vipaji viwili vinahitajika kuonekana.